Moja ya majina ambayo hii leo yanatajwa kwelikweli na wapenzi na mashabiki wa soka kutokana na mchezo ama mara baada ya kuisha kwa mchezo Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club, basi ni jina la Ladack Chasambi. Ladack Chasambi, unaweza ukasema kwamba haikuwa siku nzuri kwa upande wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walionekana kutokuwa na siku nzuri, kwa sababu unatazama alirejesha pasi nyuma kwa mlinda mlango wake kisha ikamshinda na kupelekea bao 1-1, na hadi dakika 90 zinatamatika Simba 1 Fountain Gate 1. Sasa Haji Manara yeye bwana, kuna kautana kidogo amekipitisha, na kupitia Instagram yake ameposti picha ya Chasambi hiyo hapo ambayo unaiona, kisha akaandika, wananchi tukutane kesho dukani kwa Chasambi, tufanye kuliko tulivyofanya kwa Mzize na mimi, kila atakayewahi namnunulia jeans moja, na kwa wadada top bab kubwa duka lipo Buza, fisi wawili, akiweka emoji ya kucheka. Ni mwendelezo tu wa kutaniana na kuzungumza ya hapa na pale, hususan tunafahamu kwenye michezo utano umekuwa ni swala la kawaida. Tumezoea Simba ikipoteza Yanga wanawatania, lakini pia hata Yanga akipoteza Simba wanawatania. Sasa leo Simba wametoa sare, ni wakati wa Yanga nao pia kupeleka tambo zao kwa maana ya kutaniana kwa hapa na pale. Hiyo tulikushuhudia mambo mbalimbali ambayo yalikuwa yakiendelea, lakini ndio hivyo bwana Ladack Chasambi hii leo watu wameendelea kuzungumza mambo mbalimbali, lakini nataka kufahamu pia kutoka kwako, je, kwenye kile ambacho kimetokea, nani alaumiwe? Alaumiwe Ladack Chasambi ama alaumiwe golikipa wa Simba Musa Kamara? Kwa sababu namna ambavyo umepata kushuhudia hadi matokeo kwenda 1-1, lakini pia wapo watu wakijiuliza na kwa nini pia Simba wameshindwa kutumia zile nafasi ambazo kwa kipindi kadhaa walionekana kuwa nazo, kwa sababu ukitazama namna ambavyo ilitokea, kuna muda Simba alikuwa anapata nafasi, lakini unaweza ukasema pia haikuwa bahati kwa upande wao na kushindwa kurejesha bao kwa maana ya kusawazisha, kwa maana ya kuongeza bao la pili. Labda huenda ngoma ilingeisha 2-1, lakini ndio hivyo bwana. Tuambie nani na alikuwa na makosa kwa upande wake, ama ndio hivyo mpira ni mchezo wa makosa?